Ni time ya 255 255.
Black Chapter, Black Rhyno. Baada ya kimya kirefu, mchizi Rhyno kwenye airwaves na bang na ngoma yake mpya inaitwa Panda Mnazi. Rhyno ni senior artist na sio mbaya tukisikia mawili matatu kutoka kwake. Hivyo wakati mchizi anapiga mishemishe zake za kibank, mishemishe zake za kufungua kampuni yake ya usafirishaji, alipokuwa analitazama game la Bongo Flava alikuwa anaona nini? Ukizingatia siku zote anatazama mechi ya mpira anaona vitu vingi kuliko aliyekuwepo uwanjani na vitu kaa hizo.
Yeah, game naonaga vitu vingi sana wakati napokuwa off kidogo, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa kwamba mziki unaenda vizuri, vijana wamejitahidi sana kupush game ikaenda kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo mziki sasa hivi unaweza kufahamika, ukitaja tu natokea Tanzania, mimi ni msanii, watu wanakuwa wanaelewa Tanzania, anapotoka Alikiba, unajua ile vijana wamejitahidi kupush game imeenda kwenye level ya kimataifa vizuri zaidi, ingawa sisi tulianza kitambo mwaka 2009 vile kwenye ma awards yale makubwa kama Channel O, lakini tulikuwa wachache, unatuhesabu, yani kuna Black Rhyno labda AY, unamwangalia Sipwa, labda unamwangalia Witi, Witness, unaona, yani tulikuwa wachache unatuhesabu. Sasa hivi wasanii ni wengi, lakini wakati mwingine pia kuna challenge kama hivyo ninavyokuambia, unaziona kwamba zinafanyika ukiwa pembeni, unaona kwamba da, vijana mbona wanazingua hii. Unakuta kiki zinakuwa nyingi sana, watu badala wa invest kufanya muziki mzuri, watu wana invest sana kutengeneza kiki, unajua. Kwa hiyo matokeo yake tunakosa ile content, tunakosa ubunifu kwenye muziki. Sasa hivi unaweza ukakaa ukasikiliza nyimbo kama ya Mr. Ebo, Motika Records, ukaona kwamba da, bwana huyu jamaa alikuwa anaandika vitu fulani amazing, kwa sababu zamani watu walikuwa wana invest sana kwenye kuandika kitu ambacho kikitoka hata mtu mwenyewe anafikiria kwamba huyu jamaa alifikiria nini kutoka na hii idea. Na unaona, walikuwa wategemei kutengeneza kiki, walikuwa wanategemea watengeneze kitu ambacho mtu ajiulize kwamba huyu kweli mwanamuziki alifikiriaje kutunga hiki. Lakini sasa hivi unakuta vijana wanatengeneza kiki nyingi, unakuta hivyo yani kwenye social media watu wanapiga picha za uchi, mara sijui watu wamefanya video, sijui wanafanya fanya vipi na mabebe bebe zao. Sasa zile unakuta hata kwa maadili yetu ya Kitanzania haifai. Ndio maana unakuta sometime unakuta inaleta changamoto, unaona hata kwenye muziki wao pia, na watu wengine wanakuwa wanatudharau kwamba jamaa vipi, yani muziki wao hawawezi kuufanya hadi wakaekae uchi kwenye mitandao au waonyeshe privacy zao kwenye mitandao, unaelewa? Wamekosa ubunifu au ni kitu gani?
255.
E bana, kama utakumbuka vizuri kabisa wiki ile wakati Muki wa crew ya Makomando alipokuwa na release ngoma yake ya kwanza kama solo artist, akafunga kuwa hakuna mipango ya kuwa solo artist kwa kipindi hiki, ila alishangaa memba mwenzake Freddy Wine akipushi mchakato huo siku nyingi sana, na mara tu alipokubaliana ghafla akasikia mwenzake ana management, kitu ambacho kilimshtua na kuwaza mara mbili mbili. Kumbe mzee baba alikuwa anajipanga kujibrand siku nyingi.
Bana, mimi mpaka kuja kufikia huku au mpaka kuja kuchukua maamuzi na kuona sawa tu bora lifanyike hili, ni kwamba huko nyuma kuna maneno mengi yalikuwa yanatokeaga nyuma kabisa, yalikuwa yanatokeaga, na kila tukikwazana na ndugu yangu hapo alikuwa haishi kunitupia maneno ya lawama kwamba mimi ndo namfelisha na mimi ndo nitasababisha asifike sehemu yoyote. Mimi nikawa lakini navumilia hivyo vitu, tunaenda tunaenda, siku zinazidi kwenda, kazi zinazidi kutoka hivyo, mpaka imekuja kutokea hili tatizo. Ni tulikuwa Mwanza kuna vitu tulikuwa tunajaribu kupanga panga, hivyo vitu havikwenda sawa. Kila tulivyojaribu kuviweka sawa, mwenzangu alikuwa mkali na alikuwa hataki kuwa hivyo, na maneno yake hayakuishia hapo, kwamba kwa kuniambia mimi kwamba wewe ndo unanifelisha, mimi nitakiwa nifike sehemu fulani niwe nashindana na watu fulani mpaka dakika hii, lakini wewe ndo unanifelisha, lakini mimi nimekaa hapa kama mjinga, wewe ndo unanifelisha. Kaona okay, sawa ndugu yangu, mimi sitaki nikufelishe, kama una imani mimi nakufelisha sawa, wewe unaweza ukafanya kazi zako na mimi kazi zangu, na mpaka kufikia kwenye uamuzi huu, ili asiendelee tena kuiongea hiyo kauli. Ye huwa ajali kwamba hii kauli ninayoiongea kwa mwenzangu ni nzuri au mbaya, itavunja kitu fulani au itaongeza kitu fulani. Ye huwa ajui, anajijali sana yeye na anajipenda yeye na anajiamini yeye kwamba anajua. Mimi nilikuwa siishi kumwambia kwamba watakao kuweka katika level fulani sio wewe unajiweka, ni mashabiki ndio watakao kuweka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, mimi simlaumu chochote akiongea. Mimi baada ya kuachana na yeye, wote tulikuwa Mwanza, tumerudi da, mimi nikaanza kufuatilia mambo yangu mengine. Yeye mimi najua na believe kwamba mimi siwezi chochote, japo niko naye.
255.
Na chapter 255 naifunga na I am Ruby Africa. Hivyo ndio ambavyo anajulikana kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Namzungumzia mwanadada Ruby, mkali wa Bongo Flava ambaye hivi karibuni alikuwa kwa Mzee Madiba kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Ruby amewahi kupiga njadi kwenye muziki wa Singeli. Ruby anasema muziki huo ni mzuri na umekosa tu soko, na anachokiona Ni kwamba muziki huo unaweza kuja ku take over, na utakapokuja ku take over, Ruby ipo tayari kusongesha muziki wowote ule.
Singeli ni mziki wa asili ambao unachanganyika na vingoma ngoma vingi tu. Singeli ni mziki pia, sema tu haujapata soko, lakini ni mziki mzuri sana ambapo tunajifanyaga wengi tukiingia kwenye maharusi yetu huko tunajifanya tunacheza kwenye miduara. Wakati ukiplayiwa singeli mtu unaona kama ni uswahili, sio kweli, lakini ile ni katika kuthamini miziki ya nyumbani kwetu. Vimiziki miziki vingi vimechanganyika. Siwezi kusema kama mtaendelea kuniona au hamtaendelea kuniona, ila according to the music, mziki wangu unavyoenda, huenda labda soko la mziki likazidi kubadilika likamia kwenye singeli kabisa. You never know. Mziki ipo ya aina nyingi. Shetani alipewa sauti 16, sisi tumepewa sauti 4. Tunazitamani kuzifikia hata 8. Kwa hiyo you never know, anything can happen. Ipo miziki mingi itakayotokea. So nishai kutamani, naifahamu na nitaifanya kutokana na soko linavyoenda. Napenda ukismile cause moyoni.
255.